Alikuwa na kiti ya msichana na alikuwa na kiti ya kijana. Wakati alikuwa anatoa nguo akaniambia, nataka kutoa nguo na usistuke. Nikamwambia ni nini nisistuke. Akaniambia tu wewe wacha nitoe nguo na usijaribu kustuka mpige kelele juu ukipiga kelele naweza kukuua.
Mambo Anyango, karibu sana katika Dela Documentary.
Poa.
Feel ukiwa nyumbani ya tukitaka kujua Dorothy ni nani,
Dorothy ni mimi.
majina yako kamili ni
Dorothy Anyango Amoth.
Dorothy Anyango Amoro
Amoth. Amoth.
Amoth. Tukitaka kusikia stori yako kutoka pale hivyo ukiwa mtoi hadi tufikie mahali tupo. Karibu sana.
Oh, mi nimezaliwa 97, sahii niko na 28 years.
Umezaliwa 97, bado wewe ni msichana mdogo sana.
Nimezaliwa 97, sahii niko na 28 years. Nimezaliwa Siaya na stori yangu ni hivi. Tangu nizaliwe, father alikufa 99.
1999 ukiwa just 2 years.
1989. Nikiwa mdogo hata namuonanga tu kwa picha. Mathe ameteseka na sisi, tuko watoto wa saba. Mathe ameteseka na sisi. Mathe alipass sahii miaka 2 tangu aende. Na masomo yangu nimesoma mpaka class 5. Juu kitambo hii haikuwa na school fees na mathe alikuwa anapalia tu watu ndio apate pesa ya kulipa school fees. Sasa sikuendelea na masomo yangu nika nini class 5. Nikakaa nyumbani, nikakuja Nairobi kwa anti yangu, akanidanganya anakuja kunitafutia kazi. Kukuja huku anti yangu alikuwa ameniweka tu namfanyia kazi ya nyumba. Ndio siku moja nilikuwa kwa barabara nikakutana na mwanaume. Tukaongea naye akaniambia ananioa. Akanioa tukakaa. Na huyo mwanaume tukuwa tunakaa na yeye mzuri. Alikuwa ananipiga, aniwachii chakula. Nikazaa na yeye na watoto wawili. Sasa alikuwa ananipiga saa yote, ananipiga, akikuja chakula hakuna, nyumba hataki kulipa. Na kitu yenye ilifanya tukakosana na huyo mwanaume, sister yangu mwenye ananifuata sasa. Alikuja hapa Nairobi kwangu. Kukuja ni kama alikuwa anatembea na huyo mwanaume. Juu mimi nilikuwa naenda soko Korogocho kuleta mahindi, nilikuwa nachoma kwa barabara na huyo sister yangu mdogo mwenye ananifuata sasa alikuwa analala na huyo mwanaume.
Sisako mdogo.
Nikajua
Ati ulikuwa unaenda Korogocho?
nilikuwa naenda Korogocho kuchukua mahindi asubuhi. Juu Korogocho unaenda mapema kuchukua mahindi, nilikuwa nachemusha na nini na nachemusha hapo kwa barabara. Sasa nikitoka analala na huyu bwana yangu. Hiyo ndio tulifanya tukakosana, kumuuliza alinipiga. Nikapigia mathe, mathe akaniambia nirudi nyumbani. Huyo sister yangu yeye pia akaenda. Nikarudi nyumbani tukakosana na hao watoto wangu. Sasa watoto wangu walikuwa wanasoma tu nyumbani na mathe.
Nitakurudisha nyumbani nyuma kiasi. Ulijuaje sisako anakukongea?
Jirani ndiye aliniambia na sikuamini. Nilimwambia huyu ni sister yangu, hawezi nifanyia kitu kama hiyo.
Jirani alikwambia aje?
Jirani aliniambia, Mama Torres, unajuanga ukitokange Liza anakuanga hivi na Baba Torres. Nikamwambia hiyo siwezi amini juu ni sister yangu. Sasa kitu yenye nilijua ni ukweli, huyo sister yangu alipata bwana akakaa naye huko Dandora. Sasa huyu bwana yake ndiye alipata message. Wakiandikana message wakutane Raunda. Huyo sasa bwana wa sister yangu ndiye alikuja kwa nyumba yangu akipiga kelele. Kuniambia sister yangu anatogoza bwana yangu. Hapo ndio sasa ilikuwa ukweli. Huyo sister yangu pia akakubali ilikuwa hivyo. Sasa hiyo ndio ilifanya tukakosana na huyo mwanaume. Juu ilikuwa uchungu mpaka saa hii nasikianga uchungu hata nikionanga huyo sister yangu.
Sisango
Sister yangu damu mwenye ananifuata.
aliitikia
Alitikia akasema ilikuwa hivyo.
alikuwa analala na bwanako.
Alikuwa analala na bwanangu. Sasa hiyo ndio ilifanya tukakosana na huyo bwana.
Juu sisi tena kifamilia yetu hiyo ni mbaya, na huyo ndiye ananifuata. Tukakosana na huyo bwana, nikaenda nyumbani kwa sasa watoto walikuwa wanasoma na madhe, walikuwa wanaishi na madhe, nasoma na mimi niko huku peke yangu. Maisha ilinipeleka mbaya zaidi. Mamangu alinitafutia fare, nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, maisha ilikuwa ngumu, hakuna chakula, naenda tu mahali, napalilia watu ndio tunakula. Siku ingine nilikuwa hapo kwa center, nimekaa, watoto walikuwa wameshinda njaa, madhe akaniambia, nikatoka nikaenda kwa center kudai mama mwingine alikuwa na deni yangu. Ndio tulipatana na huyu mzee kama anapelekea mtu pombe. Akaongea na mimi, nikamwambia hiyo miaka yako siwezi kaa na wewe juu mimi sahii bado ni mdogo na uko na 70 years.
Alikuwa na 70 years.
Alikuwa na 70 years. Nikakuja nyumbani. Siku ya pili akakuja hapo karibu na nyumbani juu barabara iko hapo karibu. Madhe akaniuliza, na huyu mtu mwenye anasimamanga hapa anatakanga nini? Nikamwambia madhe, huyo mzee ananitaka, lakini huyo mzee ni mkubwa kwa miaka yangu. Madhe akaniambia, msichana wangu, tunateseka, we kubali tu uende kwa huyo mzee. Nikaambia madhe, huyu mzee hata kama kuna pesa, mi hiyo miaka imenizidi. Sasa madhe aliniambia kama hutaki, chukua watoto wako utoke nayo kwa hii boma yangu. Nikauliza madhe, sasa watoto nitaenda nao wapi? Na bwana yangu tuliwachana nao. Atuwapelekee baba yao, kama hutaki kwenda kukaa na huyo mzee atupee pesa. Juu sasa nilisikia hiyo mambo ya madhe, nikaamua tu nibebe watoto wangu niende kwa huyo mzee.
Kumbe hata huku unataka kwenda kwa mzee, madhe ndio alikupatia hiyo influence, ndio alikupressure.
Juu sasa alisema nibebe watoto juu sikuwa nibebe, singekuwa nibebe hao watoto wangu nitoke nao juu sikuwa mali ya kwenda na watoto. Sasa ikabidi tu niende kwa huyo mzee. Kwenda huko nilikaa tu wiki moja, huyo mzee akanikaribisha tu. Sasa kutoka tu hapo alikuwa ananipiga na watoto, saa zingine naenda kulala kwa jirani, ananipiga mbele ya watoto, ananitusi, naenda kulala kwa jirani. Nikiambia madhe ananiambia tu we kaa tu, huyo mzee ananileteanga pesa na nyinyi pia hapo mnakula, we kaa tu hapo. Ilizidi tu hapo, ananipiga. Ananipiga, akikuja ananipiga, nataka kulala tu na wewe hata mchana mbele ya watoto, akikuja akilewa, mbele ya watoto.
Anataka kulala na wewe mbele ya watoto. Alikuwa anafanya hivyo?
Alikuwa anataka kulala na wewe mbele ya watoto. Sasa nikimzidi, nikimkataza ananipiga, anatusi hao watoto, ananiambia siku moja nitavunja nini juu ya hao watoto viazi tamu. Najua sisi Wajaluo, mtoto wako kama umevunja viazi tamu kwa kichwa mtoto anakufa. Ananiambia vitu kama hizo. Siku moja utatoka kuenda kuleta maji, utapata kama watoto wako vijana kwanza wamekufa, juu nilikuwa na vijana wawili. Nikienda kuambia madhe, madhe hakubali, ananiambia we kaa tu hapo, huyo mzee anatusaidia. Nikamwambia huyu mzee siku moja ataua wao watoto wangu. Madhe ananiambia tu we kaa tu hapo, ukitoka hapo ujue mahali utaenda nao watoto, kwangu hapo usirudi, ulishatoka. Sasa hata mimi nilikuwa napitia tu hiyo shida, hata wajirani wananiambia we si utoke hapa. Nikamwambia sasa nikitoka nitaenda wapi na mama yangu amesema nisiende kwake, wacha tu nivumilie. Nilivumilia tu na huyo mzee nikashika mimba. Sasa alikuwa ananichapa hata na hiyo mimba, ananichapa na hiyo mimba nikazaa. Kumbe hata huyo mzee alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi wa hizi ng'ombe, alikuwa anaiba. Siku moja alikuwa anaiba hizi ng'ombe.
Alikuwa mwizi.
Siku moja akakuja hapa akashikwa. Kushikwa na alikuwa na pesa akatolewa. Nikaenda kuambia madhe, madhe, si nitoke hapo. Mamangu alikataa akasema ukitoka hapo usijaribu nikuone kwa hii nyumba yangu. Toka tu hapo ubebe hao watoto wako uende nao. Bahati mbaya madhe alikuwa mgonjwa, alikuwa na pressure akakufa. Tukazika madhe. Sasa kumaliza kuzika madhe, Mi nikabaki nyumbani bado na wao watoto wangu. Nikamwambia huyo mzee, mi sasa siwezi endelea na wewe juu siku moja utaniua na hao watoto. Nikakaa hapo, nikabeba watoto wangu, nikapelekea anti yangu, nikakuja huku Nairobi.
Na nitakurudisha nyuma, huyo mzee alikuwa amekutambulisha kwa watu wao?
So watu wao walikuwa wananijua, hata huyu bibi yake mkubwa. Alikuwa na bibi mkubwa.
Ai, alikuwa hadi na bibi.
Mi sasa nilikuwa hata huyo bibi hatukuwa tunaelewana naye.
Mlikuwa mnaelewana na bibi yake?
Juu yeye hakuwa na mtoto. Sasa huyu mzee alikuwa anataka mwenye anamzalia. Huyo bibi mkubwa hakuzaa. Hakuzaa naye mtoto, ameishi tu naye hakuzaa mtoto. Sasa huyo hata bibi mkubwa alikuwa ananitusi, ananiambia mimi ni malaya, nimekuja kumnyang'anya bwana. Alikuwa ananitusi matusi kama hiyo. Ndio nikapatia anti yangu watoto, nikakuja hapa Nairobi. Kuja Nairobi kwa beste yangu, kufika tu hivi akaniambia, Dorothy, mi kazi yenye nafanya naendanga kujiuza. Nikamwambia Monica, unaendanga kujiuza? Akaniambia mi naendanga kujiuza Busia. Nikamuuliza Busia ni wapi? Akaniambia hiyo Busia iko Huruma huku Mabatini huko karibu na namba 10. Akaniambia kama unataka kuishi kwa hii nyumba yangu, hiyo ndio tutaenda tujiuze, tupate pesa, tulipe nyumba, tuangalie chakula. Nikaona tu watoto niwacha nyumbani, niko na shida. Nikaamua nikaenda hiyo kazi. Hiyo siku nilikuwa nimetoka nikienda hiyo kazi, juu ilikuwa siku yangu ya kwanza kuenda hiyo kazi. Ilikuwa ngumu kwangu. Juu aliniambia unavaa kitu ndogo na mtu akipita mwanaume na unajipamlia mtu mwanaume anakuona, unaambia mwanaume karibu. Nilienda mara ya kwanza nikapata mwanaume. Tukaelewana naye tukaenda lodging. Hiyo siku yenye hiyo juu hata sikuwa nimefanya hiyo nini tangu nizaliwe. Huyo mwanaume siku ya kwanza nilipitia aliniambia nimnyonye.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Nikakaa akaniambia kama hutaki pesa toka nje, toka nje kama hutaki. Juu mimi pesa ndio nataka kukupatia. Ilinibidi juu niko na shida, nilifanya tu vile alikuwa anataka, akanipatia pesa. Nikaosha hiyo kuna maji hapo, nikaosha hiyo kumangu tena tukarudi huko kujipanga laini. Hiyo siku tena nikapata mwanaume mwingine. Tukaenda na yeye na huko pesa wanalipa pesa ndogo. Sasa unaenda mtu anakufanya na anakupea pesa ndogo. Hiyo kazi nilifanya mpaka siku ingine nikapata mwanaume mwingine. Akaniambia nionje pombe, na mimi tangu nizaliwe sikuwa nakunywa pombe. Ikanibidi tu nikunywe pombe. Kukunywa pombe nilitabika na hakuna kitu yenye ningeweza kufanya. Nilikunywa tu pombe na kitu yenye ilifanya niwache hiyo kazi, nilienda huko nikapata mwanaume. Tukalewana tu na yeye tukaenda lodging. Kuenda lodging kufika, huyo mwanaume alikuwa na vitu mbili. Alikuwa na kitu ya msichana na alikuwa na kitu ya kijana. Wakati alikuwa anatoa nguo akaniambia, nataka kutoa nguo na usistuke. Nikamwambia ni nini nisistuke. Akaniambia tu wewe wacha nitoe nguo na usijaribu kustuka ama upige kelele juu ukipiga kelele naweza kukuua. Nikasema ni nini yeye unaweza niua. Akatoa nguo, Akatoa nguo, kutoa nguo, kutoa longi, kutoa nguo zote. Nilistuka na singepiga kelele hapo juu aliniambia ukijaribu kupiga kelele hapo, na hata alikuwa na kisu hapo, hii kisu na kumaliza nayo na ninatoka na unakufa hapo. Huyo mwanaume hiyo sasa kiti ya msichana haikuwa inafanya, ya mwanaume ndio ilikuwa inafanya. Huyo mwanaume alilala na mimi mpaka alilala na mimi mpaka ananiambia panua mdomo, mpaka akalala na mimi na mdomo, alilala na mimi mpaka huko nyuma.
Hadi huko nyuma.
Alikuwa analala na mimi, alilala na mimi akaniambia unataka pesa ngapi? Sikumwambia pesa yenye nataka, nilimwambia tu pesa yenye umeona unipee. Akatoa ngiri moja akanipea. Hiyo siku ndio nilisema hata kama ni nini, niliambia huyo kazini yangu, huyo beste yangu, nilimwambia huko siwezi tena kurudi. Hiyo kutoka hiyo siku sikurudi huko. Naeza ambia wasichana wenye wangependa kuenda hiyo kazi, wasijaribu kuenda hiyo kazi. Tafuta hata kazi ya kufua ufulie mtu. Juu huko unaweza kutana na maajabu. Kitu yenye niliona hata nikikaanga chini nikumbuke, nalianga tu peke yangu.
Ni changamoto gani ingine yenye ulipitia?
Changamoto tena nilipitia, nilipata mwanaume akanitongoza, akaniambia hana bwana, hana bibi. Tukaenda kwake. Kufika huku tulikuwa na kazini yake, sasa mimi nimebaki nyuma. Kazini yake akaingia ya kwanza, akaingia ya pili. Kuibisha hivi, mwanamke ndiye alitoka na kisu. Kutoka na kisu, kutoka tu aliuliza tu kazini yake, na huyu ni nani? Alimuuliza na Kiluhya. Huyo kazini yake akanyamaza. Kuuliza bwanake, na alisukuma bwanake, huyo kazi ndiye alimsukuma karibu anidunge na kisu. Hiyo ni changamoto yenye nilipitia kwa bwana ya mtu.
Ulijiepusha aje na hiyo? Ulijiepusha aje asikudunge?
Sasa bila alikuwa amebeba tu kisu hivi, mi nikatoka nje na nikasukuma mlango na nikasukuma mlango na nje, nikaweka chapi. Nikatoroka na mbio. Sasa majirani walikuwa wananipiga malaya wewe wewe. Walikuwa wananipigia mayowe, mi nikakimbia tu na nikaenda. Changamoto ingine yenye nimepitia, juzi juzi hata haijakaa, nilipatana na mwanaume. Akanitongoza, akaniambia nafanya kazi. Tukapatikana na huyo mwanaume. Huko Reri huko, ukienda huko Dandora, huko Reri huko, side za Reri huko. Akaniambia kuja tutulie tu hapa kwa Reri. Si mimi nikaenda tu nikadhani tu tunaenda tu kulia tu tupige tu story huko. Kufika tu hivi tukaanza tu kupiga tu story na huyu mwanaume, tunapiga tu story. Huyo mwanaume akaniambia unajua nataka kulala na wewe hapa. Nikamwambia he, unataka kulala na mimi kwa kichaka, kwa hii mchanga? Akaniambia nitalala na wewe. Juu hapa ukipiga nduru hakuna mwenye atakusikia. Nitalala na wewe hapa. Juu huko ni Reri, watu moja moja ndio wanatembea, si watu wengi. Huyo mwanaume alilala na mimi hapo kwa hiyo mchanga. Akaniambia mimi siwezi enda wewe si ni kama malaya, siwezi enda nikomboleze lodging tulale na wewe. Nitalala tu na wewe hapa. Kulala na mimi, huyo kijana, huyo mwanaume alinifanyia madharau, akanipea 20 bob. Ati panda nayo fare, urudi nayo Golgol.
Kwa
Nikamwambia hata kama umelala na mimi kwa kichaka, tena unanipea 20 bob. Akanipea hiyo 20 bob. Nikakuja na mguu, na saa hii hauna chakula. Juu mimi kazi yenye nafanya nalipwa Saturday.
Nikamwambia hata si unipee hata ka 50 niende ninunue nayo madondo, alinipea 20 bob.
Tunaambiangwa kila scar inakuanga na maana. Hapa hivi kwa nini kwa mdomo wako naona uko na scar, uko na alama. Ni nini ilifanyika?
Hii alama nilipata mwanaume Kariobangi North. Sasa kupata mwanaume akanipea so.
Ongeza kasauti.
Akanipea so moja. Kunipea so moja, akaniambia nataka kwenda kulala na wewe. Nikamwambia kwa hii so ndio unataka kwenda kulala na mimi? Nikakataa.
Alikuwa ashakupea pesa na ukaweka mfuko?
Alikuwa amenipea pesa. Nikaweka kwa mfuko. Akaniambia twende huku nataka kwenda kulala na wewe nipeleke kwa beste yangu. Ilikuwa kitu saa 3 hivi saa 4 ya usiku. Nikakataa. Sasa kukimbia kwa hizi corridor, nilianguka kwa hizi nini za sewage, hizi nini sewage.
Hiyo sewage line.
Ndio niliumia hapa na hapa kwa mguu niko na alama hii. Ndio niliamua. Sasa alikuwa ananikimbiza kuanguka tu hivi kuamuka, alikuwa anaona natoka damu hapa na nini, akaniwacha hapo. Hiyo ndio nilipata hiyo dent.
Pole. Kutoka hapo hivyo maisha iliendelea aje after huyo wa mwenye alilala na wewe uko kwa kichaka?
Sasa huyo mwenye alilala na mimi kwa kichaka akanipea 20 bob. Huyo sasa vile huyo best yangu vile sasa niliwacha hiyo kazi ya kwenda huko, hiyo masaibu yenye nilipata alinifukuza kwa nyumba. Kunifukuza kwa nyumba, sasa nilikuwa natembea naomba tu watu pahali pa kulala, ndio ikakuja nikarenti nyumba yenye sahii niko hapa Golgon. Nikapata nyumba hapo, nikaongea na huyo madhe, nikatafuta kazi ya kufua. Sasa hii niko tu na hiyo maisha, hata sijui watoto wangu sahii watakula Christmas aje nyumbani. Ningeomba tu hata kama mtu anaweza nisaidia, niende nione watoto wangu ama niwatumie hata wakule hata Christmas, juu sahii bado sina namna.
Last kuona watoto wako ni lini?
Last kuona watoto sahii niko na miezi 8 sijaenda
8 months hujawaona.
sijawaona.
Na aka ka last born kako how old?
Ako 4 years anaelekea 5, ako 4 years sahii.
Kako 4 years.
Ndiye anaenda 4 years.
Na first born ako how old?
Ako 13 years.
Na wa katikati?
Ako 8 years anaenda 9.
Na baba zao huwa anawasaidia?
Huyo baba yao hamsaidiangi tangu nitoke hapa, hata nilikuwa nawapigia simu nilikuwa nyumbani, anakata simu. Ukipatia mtoto aongee naye, akisikia tu sauti ya mtoto ati baba wanataka pesa, anakata anaweka blacklist, asaidiangi watoto.
Na huyu mwingine mwenye mlipata na mtoto huyu mtoto wa last born?
Huwa last born pia asaidiangi watoto. Asaidiangi huyu mtoto wake. Aliniambia ukitaka nisaidie mtoto, beba vitu zako urudi. Na niliambia kwako siwezi rudi. Juu nikirudi huko unaweza niua saa hii. Vituko nilikuwa unanifanyia siwezi rudi huko. Pia aliniambia kama nataka asaidie mtoto, nibebe vitu nirudi huko, na huko siwezi rudi.
Na sasa anti yako anafanya kazi gani hii anaweza kukulelea watoto watatu?
Anti yangu anauza hizi vitu dogo dogo kwa soko, hizi omena, nyanya, vitunguu ndio anauza.
Na anaweza kukulelea watoto watatu?
Aliamua tu niwachie watoto juu huyo ni anti yangu, brother ya sister ya baba yangu. Sasa nikipatanga kitu kidogo, nikilipwa, naweza watumia soo 3, hiyo ingine nijipange nayo.
Na watoto wanasoma?
Nikilipwa kwa wiki. Huyo mwingine anasoma lakini wanasoma kishida shida. Huyo alifanya grade, anaenda grade 7. Huyo mkubwa, huyo wa 13.
Huyo wa 13.
Na huyo mwingine ako 4, anaenda 4.
Na umesema bado Ujaenda nyumbani for 8 months.
Sijaenda nyumbani.
Kuna mtu anakutazama na amewatch hii story kutoka mwanzo hadi saa hii. Na maybe akitaka kukusupport. Ukitaka support gani kutoka kwake?
Support yenye ningetaka,
Ongezea kasauti juu kuna upepo.
support yenye ningetaka anisaidie na hata na fare, niende nione watoto, niwapelekee Christmas, hata Happy New Year, niende niwaone nyumbani. Juu nimekaa bila kwenda kuwaona.
Fare ya kutoka huku hivi hadi home. Home ni wapi hasa?
Siaya.
Siaya. Kutoka hapa hivi hadi Siaya ni pesa ngapi?
Saa hii ni kama ni ngiri 3. Saa hii unajua ni Christmas, inaweza kuwa ngiri 3 ukirudi chini. Juu wakati wa si Christmas inakuanga tao 12 hapo, lakini saa hii ni ngiri 3 kutoka hapa mpaka Siaya.
Mtu atakufikia aje ama atakutumia pesa kutumia line gani?
Niko na line ya Safaricom yangu.
Tusaidie na namba yako.
07 91 33 72 96.
07 91 33 72 96. Utairudia tena.
07 91 33 72 96.
07 91 33 72 96. Italeta jina gani?
Dorothy Anyango Amoth.
Dorothy Anyango.
Amoth.
Asante sana Dorothy, tumesikiza stori yako na tumesoma mambo mengi kupitia stori yako na tukajua mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi, na tunakushukuru sana for your time yenye umekuwa na sisi. Hiyo namba nimeweka hapo hivyo ni namba yake Dorothy. Anything kupitia hiyo namba ata appreciate sana. Kama unaweza mtumia hata nguo apelekee watoi wake, Mwenyezi Mungu atawabariki. Hata kama ni unga, anything ata appreciate sana. Na pia unaweza mtumia anything yenye uko nayo ili aweze kupata fare, aende home, aende aone watoto wake, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Chochote Dorothy ata appreciate anything atapokea kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo. Hiyo namba imekuwa ikicheza hapo hivyo kwa screen, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asante sana Dorothy. Mwenyezi Mungu awe na wewe na akulinde na kuangalie sana na afanye your dream icome true, watoto wasome na Mungu akupee na afanye maisha yako yawe mepesi. Asante, asante sana. Asanteni sana wapenzi watazamaji kwa kuweza kuchagua Dela Documentary kuwatch hii video na mkafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asanteni sana.